Mweusi, Simba mweusi,
Alituficha kumbe ndo yeye Simba jamaa.
Simba mweusi.
Ah.
Acha simu wewe. Yaani nakufukua macho macho sikwambi so saa 6:02.
Simu yangu!
Tulia, tulia. Unashobokea dundo sio? Macho macho sikombi so. Nitakukanyaga.
Asante kaka.
Asante kwa kushukuru. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda huku.
Huko eh? Nilijua ulikuwa unaelekea huko. Nisingekushauri uende huko. Na unatakiwa kufahamu kuwa hiki kichochoro sio kizuri. Hautakiwi kupita peke yako, sawa?
Sawa.
Unaweza kuelekea.
Samahani. Kama hutojali naomba tubadilishane namba.
Sawa.
Ni save nani?
Naitwa Kine.
Asante Kine.
Asante pia. Na wewe nani jina lako?
Mimi naitwa Batuli.
Una jina zuri.
Ah, asante.
Asante pia.
Oya. Mbona unalia?
Uacha tu kakaangu.
Naacha vipi wakati nimekuona unalia?
Kaka, mwanzo mimi nimetokea mkoani, mimi huku mgeni. Kuna mtu niliahidiana naye tunakuja kuanzisha huku maisha. Toka niko safarini nawasiliana naye, lakini nilivyofika huku hapatikani. Kaka, nimechanganyikiwa. Sitosha mimi huku mgeni, sina ndugu, sina mtu yoyote ninayemfahamu. Wazazi wangu wote wawili wamefariki. Sina ndugu, sina pa kwenda, sina pa kulala, hata hela tu ya kurudia mimi sina. Nimechanganyikiwa kakaangu.
Sawa, mimi nitakusaidia. Utaishi nyumbani kwangu. Utakula chakula mimi ambacho ninakula, lakini funguo yangu kuna mwanangu nimemwachia. Acha nikaichukue funguo, alafu ambaki again hii sikuchanganye, sawa?
Tashukuru sana kakaangu.
Texas, macho macho skombiso. I'm back again. Moses Bandugu, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na hatujawahi kupishana kauli wala hujawahi kunipinga hata siku moja.
Vipi, umekuja na jipya gani ndugu yangu?
Sikosi mpya. Mimi kila siku napata mpya kama gazeti la Daily News. Kama unakumbuka nilishia kukwambia mimi na mwanamke wangu anaishi nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Na alikuwa akiniforce kila siku, kila leo, lakini mimi nakimbia viunzi, naruka migingi, naruka kila sehemu, sitaki tu kukutana naye. Ameniforce, ameniforce, ameniforce. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, labda we mkate kumimina. Amefika na viongea mimi na wewe, gari ameipakia hapo. Sasa nimeona sio vyema nimchukue kutoka kule nije naye mpaka hapa, kwa sababu itakuwa sio picha nzuri. Na lengo ama dhamira kuu ya mimi kuweza kuja hapa ofisini kwako, I need your key. Nahitaji unisaidie funguo yako walau siku 3. Umeona bwana? Na mwanamke ameniambia atachukua walau siku 3 hawezi kukaa na mimi. Sasa itakuwa ni shagala bagala ndombolo ya solo. Nikimchukua nikimpeleka pale nyumbani na kuishi mimi pamoja na familia yangu, yani dada yangu na mdogo wangu, itakuwa ni noma kipindi ambacho na mtap tap screen atatoa sana voice, alafu itakuwa ni mbaya. Ndio maana nimeweza kuja hapa kwako bwana Moses Glee, unisaidie funguo siku 3 tu, then nairudisha funguo yako, believe it or not. Mjomba,
Ah, Zoba ndugu yangu, yaani siku 3 hizo na unajua pale ndo nyumbani kwangu. Yaani mimi nikitoka hapa katika harakati zangu nimechoka, pale ndo naenda kupumzika. Sasa wewe unategemea hizo siku 3 mimi nitalala wapi?
sio ni shida, kwa sababu mimi ninakuweka ubavu, amin, na wewe unaweza ukaweka ubavu na hakuna kinachoharibika. Ndiyo.
Kwa maana kwamba pale unapolala wewe na mdogo wako ndipo na mimi nitalala kwa siku hizo tatu, si ndivyo?
Swadida, ndio maana yangu hiyo.
Basi sawa. Unajua kuna wakati mwingine kisu kinagonga mfupa. Wewe ni mshikaji wangu, tunaheshimiana sana, lakini chunga sana isiwe mazoea. Yaani siku ya leo iwe ya mwanzo na mwisho. Zingatia sana usafi.
Sawa.
Ah, Zoba, chunga sana sauti, yaani isiwe kubwa sana, kwa sababu tusije tukavunjiana heshima.
Sheria kisela inakuwa lula, alafu macho macho sikombi so. Mjomba, nitafanya unavyotaka.
Haya. Kaingia mitaa yetu tena ujabali huu. Hapo wenyewe wanasema najiweka pembeni niepushe msongamano. Hiki simu changu cha mchina bwana nikifiche tu. Na ujamaa na sura mbaya, simu ikionekana tu akiiona haikai mkononi kwako tena, unajikuta na wewe mkononi. Na chupa yangu imekaa hapa. Huyu amefika hapa, hata chupa sijui kama itakuwepo hii. Usalama mdogo kabisa huu. Alafu huyu jamaa anampendea nini huyu? Ha? Anamletaleta hapa katika hichi chumba. Kwa nini guest? Vipi, mbona kwa mwangalia sana huyu jamaa huyu? Amekuchukulia?
Hawezi kunichukulia.
Ah. Hapo yenyewe te.
Karibu Mama Sita Teamo.
Asante.
Jisikie huko nyumbani. Ukisikia ni geto langu tu. Geto ndio ile inaochanganya maduu. Lakini hivyo ulivyo, nafikiri hauko sawa. Punguza mavazi kwa sababu kuna joto humu ndani.
Sawa.
Sawa, umenielewa au sawa unatenda?
Nimekuelewa na natenda pia.
Sawa. Vipi tena? Au ushavuta bange? Maana ukivuta bange kuna mshipa hapa, unashtuka. Wewe we binti.
Kaka. Halo.
Ah, vibaya hivyo bana, umekaa muda mrefu, nimekaa nimekusubiri pale kuongea na simu tu kidogo ndo ugande huko kaka vipi? Hebu toka bana. Ah, mimi ndo maana sipendi mambo ya wapangaji wapangaji. Nitaka nikae mpangaji peke yangu nyumba hii. Kutwa kutaka nyumba vyumba vyumba. Bana toka bana humo. Mtu wenyewe umehamia leo tu. Tayari unaganda chooni. Si ndo mambo ya michango michango ya choo itaanza mara kunyonya, mara kuvuta, sikufanyeje jamani toka humo. Kwani mkataba wako umeandikwaje?
Acha mapepe.
Kono gani lonishikia bana?
Huu ni mkono wa kulia. Huu ndo wa kushoto.
Hiyo ndo shoto.
Nisikilize basi. Sisi wote ni wapangaji. Japokuwa mimi nimehamia leo, lakini hauna nafasi ya kuweza kunisimanga. Ungelikuwa mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba, ungekuwa una haki ya kusema hivyo. Sawa? Hebu kujirekebisha brother.
Huyu ananzoea vibaya huyu. Huyu ananzoea kishetani kabisa huyu. Wewe, haki ya Mungu. Hapa mnaama. Hapa. Ah. Na ndipo kwa sipendi pendi utawala, hapa mnaama.
Kumbe uko serious, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh. Sasa itakuwaje inauni msala huu?
Wewe. Ah. Wewe umekunywa nini wewe? Pananuka, umekunywa kiloboti. Eh? Mbege. Huyu boda boda huyu. Ah, hao boda boda nakunywaga vismati hao. Pananuka. Na mama mwenye nyumba uru, yani mama mwenye nyumba uje kabisa.
Sikiliza we fundi, kila siku ninakuja hapo na niletea maneno. Tangia nimekupa geti langu utengeneze mpaka leo linachukua muda mrefu mrefu. Sasa ni nini kinakukwamisha fundi?
Mzee wangu, najua unajua changamoto ya umeme inavyolikumba taifa letu. Sasa siku ile wakati unakuja hapa na kazi yako, nilikuwa nina kazi za watu wengine. Ni kweli nilikuahidi siku 4. Ila kutokana na changamoto ya umeme ndani ya siku hizi 2, ninaomba mzee wangu niongezee siku zingine 3 ili niweze kuimaliza kazi yako. Tafadhali sana mzee wangu.
Nyie mafundi wote ni waongo waongo. Fundi wa kweli tu ni wa kunyoa kunyoa.
Ni kweli mzee wangu, lakini nimesha kukueleza kwamba changamoto.
Njoo, njoo. Nashukuru Mungu nilifanikisha. Nilimchukua nikaenda naye mpaka magetoni, lakini sijafanya kitu chochote. Ila kinachonishangaza ni baada kumuona anapoputa kama yule kuku ambaye alichinjwa alafu hajasomoa bismillah. Hicho ndo kinachonichanganya.
Zoba, sijakuelewa kauli yako. Yaani unamaanisha imetokea nini?
Namaanisha kwamba nimepima katika vipimo vyangu vyote, lakini anaonesha ni mtu kama kashapoteza maisha.
Zoba, sasa uone umeniachia msala katika chumba changu? Unafikiri mimi nitasolve vipi tatizo hilo? Okay. Nadhani umemwona huyu Faza naongea naye hapa. Kuna kazi yake ameniachia muda mrefu kidogo, nimekuwa nikimsumbua sumbua, sasa ndo amenijia ofisini. Hebu ngoja kidogo nimpange aondoke, alafu nije hapa tusolve hili tatizo tujue tunafanyaje.
Macho macho Skombiso, Texas.
Mzee wangu, basi naomba unipe siku ya leo, nitamaliza kazi yako, sio siku 3 tena kama nilivyokuahidi. Yaani tuombe uzima tu, umeme huu uwepo. Nitafosi, bado ni mapema. Mpaka jioni saa 12 nitakuwa nimemaliza kazi yako.
Basi sawa, nina kuelewa. Jaribu nitengenezee haraka, saiti yangu inakwama inakwama.
Alivumilia mengi wasimjue ndugu.
Ah, ndugu yangu umekutana na msala gani? Bomu gani hilo lilopigwa hilo? Ha? Hiyo vita gani ya maji maji?
Yaani ni bora ingekuwa ni bomu. Na hujui nani ambaye amekufyatulia. Lakini siku yangu ya leo naona ni mbaya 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 kinyama nyade.
Ah, tatizo nini?
Nimeamka asubuhi na mapema. Nafanya harakati zangu za hapa na pale, kuna mchumba wangu anatokea Mtui, anakuja hapa Dasarade. Kitu ambacho imetokea, niko zangu marodini naenda kwa yeye kumpokea, nikawa natia mavocha. Sasa katika harakati za kutia mavocha niko katika chochoro moja na pasua pale. Nikamuona Zoba, ni yeye, kanizabua na rungu. Na hapa nyinyi namsakaranya kinyama nyade. Kachukua tambo langu, kanipiga comment kiufupi. Nadhani unaelewa mtu ukimpiga mtu comment.
Twende adoado kwa mwangu sendele sana. Utailipa kati ushapigwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani ningekuwa najua, yani wenyewe wanasema light, ningejua, ningetambua ni yeye amekusababisha unaungua na jua.
Unashangaa nini kama umeona mzimu? Au nijui? Wenzako wamekuchoka bwana wewe. Kila ukiambiwa swala la umeme, wewe kwako ni shida. Ukija tu wewe unawasha pa, ukimaliza unazima pa. Yaani wewe umeme mwenzio kaja katoka kununua kisofa.
Amekupiga lungu bila kujua, ila amejua amefanya makusudi. Alikuwepo nyumbani, kaja na demu mmoja mweusi mweusi hivi, kamleta kwa mwenzie yule, si demu wake yule, jamaa yake yule anaumiza umiza macho kwa kuchomea yule, si demu yake yeye, sijajua, kamleta pale nyumbani. Alikuwepo muda sio mrefu. Mimi friji langu aligandishi bwana, ila kashaondoka. Ah, maana sija kukupa hau hau, kakupa kimuhao, ukaenda bure, kaondoka. Hayupo. Tuachane nayo kwa sababu pale hayupo. Nikupe ushauri. Ha? Nenda katika kijiwe chake, namaanisha kwa ule mwenzie ofisini anapochomea chomea pale. Nenda kamuelezee, lakini usiende kwamba oh, nimepigwa nimeibiwa, atokwambia katu. Nenda pale jifanye kwamba wewe unatafuta simu, wewe ndio umejifunika funika vipi, namtafuta bwana nani Zoba, nataka simu, atakuonyesha alipo.
Ora, usikaniletea sila saa 2 namba, kaniletea uchekelea. Asa hajui mimi mwenyewe kwamba ni mdudu, alafu mdudu ambaye yenyewe na miba mikali.
Mdudu wapi bwana wewe?
Na msakalanya. Kila chochoro nitampata.
Mdudu wapi bwana, pita huko.
Kiru.
Wewe nenda bwana wenya mdudu wapi bwana, mdudu ungepigwa bao bwana. Baridi gaba. Mnadani kumedani.
Na ikitoka zamu hii zamu yako. Sasa unapotoka hapo, wewe ukifika unaendelea na shughuli zako, kazi yako ni kuangalia tu kama vitamsilia, kama kusaga juisi, wenzako wanataka kusaga juisi, wanashindwa kusaga. Jua kali sasa hivi. Wakitaka kuangalia vitamsilia vyao vya weekend wanashindwa kuangalia. Mtu ukifika sio zamu yake, lakini anajitumua kwa sababu anaona umuhimu wa umeme. Wewe ukiingia unafunga mlango, ukitoka umebana mlango umeondoka. Hatukuoni bwana wewe. 9, 10, swala la chooni kuhusu brush. Unaambiwa pia kwako ni changamoto. Watu wamekuchoka. Sasa kwa taarifa yako unachodaiwa ni umeme shilingi 5,000, 2,500 ya brush, 500 kwa ajili ya kunisumbua mimi kwa shaka zangu kuja kugongea mlango kila siku na wakati unajua wajibu wako. Wao wakati unakuja kupanga ulimshirikisha nani? Maana yake mpaka unakuja kupanga katika nyumba yangu wewe unajiweza. Sasa ninachotaka mimi ni hela umeme 5,000, 2,500 ya brush, 500 kwa ajili ya usumbufu mtu atakayeacha muda wake kwenda kufuatilia hivyo vitu. Upo bwana?
Ni sawa mamangu, lakini ungekuja kugonga kistaarabu tu ningekuelewa. Sio unakuja kugonga kama ugomvi. Mbona uko hivyo mamangu? Yaani wewe unatunyanyasa sisi wapangaji wako kama vile sijui umetuzaa. Kumbuka hata wewe ni mwanadamu, ipo siku utasafiri utaenda kuishi katika mikoa ya wenzako huko. Utatakiwa upangishe. Je, utafurahia manyanyaso ambayo unatufanyia sisi na wewe ukafanyiwe? Alafu Sio kila anayekuja kupanga huku hana makazi kwao. Sisi pia tumejenga katika mikoa yetu huko tulipotoka. Hebu kuwa mstaarabu kidogo mamangu.
Hivi wewe sijeje kistaarabu, nimetembea kichwa chini miguu juu. Alafu huo mlango unaozungumzia mimi sigongi kistaarabu ni wa kwangu na uchungu nao. Usinipotezee muda wangu. Nimekuja hapa kufuata hela ya umeme na hela ya brush na hela yote. Jumla unadaiwa shilingi 8,000 bwana wewe. Nisaidie hiyo hela usinipotezee muda.
Hiyo hapo ni 10,000. 5,000 ya umeme.
Inajulikana.
2,500 ya brush kama ulivyosema.
Na 500 kwa ajili ya usumbufu.
Hapo inabaki 2,000. Hiyo 2,000 nenda kanywe soda ya baridi ili upoze hicho kimuhemuhe cha roho mbaya ulichonacho. Hata kama ndo unadaiwa mikopo, sijui kausha damu, sijui nini nini mkononi wenyewe mnaita. Sio sababu ya kuja kutuletea sisi roho mbaya. Sisi wenyewe ni wapangaji na tunajitambua. Sawa, acha roho mbaya mama mtu mzima.
We chizi nini wewe? Wewe una kichaa eh? Sasa wewe kama unaona kijijini kwenu mali, kalale kijijini uamkie mjini mbwa wewe. Kama nyumba unaiona rahisi, jenga yako. Lakini ukikaa hapa kwangu lazima ufuate sheria zangu. Kichaa mkubwa wewe.
We ni nani?
Mimi naitwa Moses. Moses Glee. Ni rafiki yake na Zoba. Kuna wakati Zoba amekuja ofisini kwangu akaniambia kwamba kuna binti ameingia naye katika chumba hichi, na kwa bahati mbaya sana binti huyo amepoteza maisha. Sasa wakati tunazungumza alitoka kule kuja hivi, nikadhani ya kwamba atakuwa hapa, lakini nimefika hapa nimeshangaa kukukuta peke yako ukiwa umelala hapo, na nimejaribu kupima pumzi zako nikakuta ni kweli kama vile ulikuwa umepoteza maisha. Sasa katika hali ya ubinadamu tu, mtu kufia ndani kwako alafu ni mtu ambaye humjui, lazima itakuwa ni kesi. Sasa nikawa najaribu kuchekecha kichwa changu ni namna gani nitaepuka kesi hii. Sasa nikawa na kuinua ili walau nikufiche, nikijaribu kupambanua akili yangu.
Ngoja. Maskini, unajua sikumwambia. Mi toka nipo darasa la 5 nilikuwa na matatizo ya kutoka damu masikioni na puani, afu pia nazimia. Na nikizimia inaweza ikachukua hata masaa mawili matatu ndo nazinduka. Sasa nahisi hii hali imenitokea leo. Madaktari wamehangaika sana. At least sasa hivi damu za masikioni na puani hazitoki, lakini bado nazimia, na nikizimia ndo masaa mawili matatu ndo nazinduka.
Pole sana dadangu.
Asante. Basi naomba umpigie simu.
Dadangu, yani mpaka mimi nakuja hapa na kunyanyua, mpaka nafikiria namna gani ya kukuficha. Yani nimeshapiga simu mpaka nimechoka, hapokei simu.
Kikawaida ikitokea swala kama hili hapa, kila binadamu lazima atakuwa na wasiwasi. Ukiangalia ndo siku ya kwanza leo tumekutana. Basi naomba umpigie tumtoe wasiwasi.
Okay. Ngoja nijaribu kwa ajili yako tu. Lakini kiukweli nimeshapiga simu mpaka nimechoka. Zoba, uko wapi ndugu yangu? Mbona sikuoni nyumbani? Nimefika hapa sikuoni, namkuta binti peke yake kitandani. Na kwa bahati nzuri binti mwenyewe kaamka, ni mzima kabisa. Hebu njoo huyu.
Nisikilize. Acha mje nenda kwa mwa
Zoba, huyu hapa binti, hebu zungumza naye mwenyewe, huyu hapa msikie. Njoo nyumbani ndugu yangu. Amekata.
Kumbe huyu kaka ni katili hivyo. Yaani sura yake na roho yake vyote vinafanana.
Samani dadangu, kwani wewe umetokea wapi?
Kaka, mimi nimetokea Mtwara. Na nilikuja huku kwa sababu nilikuwa nimeahidiana na mwanaume kwamba tuje tuanze maisha huku. Sasa nilivyofika alikuwa hapatikani. Ndo kukutana na huyo nani Zoba akanisaidia ndo kunileta hapa. Lakini naye kanikimbia. Ona sasa mimi sijui hata nimemkosea nini Mungu kwenye haya maisha.
Hapana dadangu, usikufuru, usikufuru Mungu. Mimi labda nikusaidie kitu kimoja. Ungefanya tu mpango, ukapande gari urudi ulikotoka. Kama Ulioyafuata mjini yameshindikana.
Kaka, narudi wapi mimi kakangu? Sina nauli. Unavyoniona hapa sina nauli, sina hela ya kula, sijui hata ninavyotoka hapa naelekea wapi kakangu. Mimi huku ni mgeni.
Okay, basi sawa dada yangu, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Usijali juu ya hilo. Sisi ni binadamu wote, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tumeumbwa ili kusaidiana. Mimi nitakusaidia kwa siku chache, utalala hapa na utakula ambacho mimi nitakipata. Wakati huo nitakuwa naendelea kupambana, japokuwa kazi yangu haina ujira mkubwa sana, lakini nitakusaidia, nitatafuta nauli, utarudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo utakaa hapa, utalala, nitachokipata chochote kitu huko, iwe ni miogo, iwe ni chipsi, chochote kile nitakuletea na wewe utakula.
Asante kakangu, Mungu akubariki.
Hapana, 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 usipige magoti, kwa sababu anayestahili kupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu pekee. Sisi wengine ni wanadamu tu, tunapaswa kusaidiana kama Mungu alivyotuumba, tusaidiane sisi kwa sisi pamoja na viumbe wengine. Pole sana dada.
Mimi inabidi nikupe hongera tu, yaani bado nitakuwa na mwaga sifa kwako wewe. Kwanza una roho ya kijasiri. Usicheke, nisikilize vizuri. Yaani wewe una roho ya kijasiri. Mimi kwa shakata tamaa. Hebu subiri kidogo. Kidogo tu.
Simba mweusi,